Somo langu linasema namna fikra zako na mawazo yanavyopiga vita ufalme wa Mungu. Kwa nini mawazo? Kwa nini fikra? Kwa nini asiwe shetani akupige vita katika ufalme wa Mungu ili usiupate? Sasa kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuangusha na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kumbuka hizo, hajasema mawazo mabaya wala hajasema fikra mbaya. Wakristo wengi wanaweza wakakimbilia mawazo mabaya, ukajikuta anaanza kukemea mawazo mabaya au anakemea fikra mbaya au fikra mbovu. Ni fikra zako hizo hizo njema na mawazo yako mazuri hayo hayo mema, lakini ni kikwazo katika ufalme wa Mungu, yanapiga vita ufalme wa Mungu. Kutokutoa sadaka au kutokumpa mtu kitu sio mawazo mabaya wala sio fikra mbaya, ila ni ngome za kukuzuia usiupate ufalme wa Mungu, sio ufalme wa mbinguni. Nasemea ufalme wa Mungu.